Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Tuzo za AFRIMMA 2015 zilitolewa Oktoba 10 Dallas, Texas, Marekani, ambapo Watanzania watatu walishine kwenye hizo headlines, huku Mtanzania Diamond Platnumz akiongoza kwa kupata tuzo nyingi kuliko yeyote ambaye alikuwa yuko nominated kwenye hizo tuzo za 2015. Diamond Platnumz alishinda tuzo ya Best Male East Africa, akashinda tena tuzo nyingine ya AFRIMMA Video of the Year ya Nana, Diamond Platnumz na Mr Flavour. Tuzo nyingine aliyoishinda Diamond Platnumz ilikuwa ni Artist of the Year. Lakini pia Diamond aliendelea kukaa kwenye headlines kwa kuchukua tena tuzo nyingine kupitia kwenye wimbo alioshirikishwa na kundi la Bracket kutokea Nigeria. Kundi la Bracket kutokea Nigeria lilipata tuzo ya AFRIMMA Inspirational Song kupitia singo yake Alive ambayo walimshirikisha Diamond Platnumz na Tiwa Savage. Mwimbaji wa kike kutokea Tanzania Vanessa Mdee alishinda tuzo ya Best Female East Africa, wakati Ommy Dimpoz akishinda tuzo ya Best Newcomer. Ommy Dimpoz alishinda tuzo ya Best Newcomer au msanii mpya Afrika, na kukamilisha listi ya Watanzania watatu walioshinda tuzo kwenye usiku wa AFRIMMA, tuzo ambazo zilitolewa Dallas, Texas, Marekani na kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali wa Afrika akiwemo legend Yvonne Chaka Chaka pamoja na rapa kutokea South Africa AKA. Wengine waliokuwepo pia ni KC, msanii kutokea Nigeria. Baada ya ushindi wa Dallas, Texas, Watanzania hawa walirudi nyumbani na kupata mapokezi ya nguvu kuanzia airport Dar es Salaam.
Are you okay? Look at you. Ah, man. Okay, I'm going to the car because I don't want
Inanipa faraja kuona kwamba mziki wetu unafika, inavuka mipaka, tunaanza kupokelewa nje na ndani ya Tanzania. Najua sababu kubwa ni kwa sababu ya upendo wa Watanzania na support ambao wanatoa katika platform mbalimbali, media pia. So shout out to Watanzania wote, mashabiki, wapenzi wa mziki mzuri hapa ndani ya nchi na nje, na all the real supporters out there. Nadhani hawakutegemea tuje na madansa yetu, lakini sisi tulienda na madansa kutoka Tanzania. Tukafanya show nao ambao tumewazoea. Kwa hiyo hatukufanya kujifunza pale, yani tuliendelea na kazi ambayo tunaifahamu zaidi na watu ambao tumewazoea. So it was very nice. Nadhani tulipata pongezi kubwa sana kutoka kwa mwenye tuzo. Alitufuata hotelini the next day akatupongeza, akatuambia asanteni sana, show ilikuwa kali. So shout out to Ommy Dimpoz na Diamond, show yake ilikuwa kali pia. Hashim amefanya to support, ametoka Oklahoma amekuja Dallas kuja kwenye tuzo tu kuhudhuria kuonyesha love, na alikuwepo wakati tunapokea tuzo na kesho yake akaja pia kubariki tuzo. So shout out kwa Hashim, ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana nje ya nchi na bado hasahau kwamba nyumbani ni nyumbani. So big love kwake.
Ni kwenye kategori yangu Mtanzania nilikuwa peke yangu, na hiyo nayo ilinipa moyo kabisa, kwa sababu nilijua Watanzania watakuwa wana choice moja ya kupigia kura mtu wao, lakini ugumu wake ulikuwa ni kwamba wasanii walikuwa wanashindana nao ni wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Ukiangalia Kiss Daniel, ukiangalia Lil Kesh, kila mtu amecheza shoki hapa Afrika nzima. Yeah, ukiangalia yule mwingine wa Mavin, kwa hiyo wengi na yule Fabregas, wote ni wasanii wakubwa sana, lakini nashukuru Mungu kwamba kura zimetosha. Yani hata jamaa huwezi amini kwamba jamaa wenyewe walishangaa kwamba huyu jamaa mbona ana kura nyingi sana. Yeah, kwa hiyo lakini kikubwa zaidi ni kwamba support ilikuwa ni kubwa, sio tu ya nyumbani na hata kule tulivyokuwa. Nataka nikwambie Tanzania kule ni noma. Yani ilikuwa kwamba ikitajwa Tanzania, ikitajwa msanii wa Tanzania, yani watu wa Afrika Mashariki waliokuja kutoa support kule ni wengi, na uhakika inawezekana robo tatu ya ukumbi au niseme 70% ya ukumbi ni watu ambao walikuwa wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo ilikuwa kama unajifeel kama uko nyumbani, sio? Hicho ndo kitu ambacho nachoweza kusema. Unajua watu wana confuse kitu kimoja. Unaweza ukatambulika nyumbani, lakini kimataifa watu wakawa hawakujui, umeshanielewa? Kwa hiyo unavyoanza kutambulika, ndio maana unaweza kuona Ukaona kuna wasanii wengine wakubwa lakini wanaingia kwenye hizo category ya, yani ndo tumeanza kukutambua huku. Kwa hiyo hutakiwi kuna niona, tutakiwa kushukuru umepata nomination, then maisha yanaendelea. Kwa from now watu washaelewa, kwa hiyo zitakazotokea zitakuwa sasa kwenye category zingine.
Unajua sio rahisi kwa sababu ukiangalia hata nchi zenye wasanii ambao tumewashinda, nchi yao ina wananchi wengi sana, lakini sisi tumeweza kupiga kura, tumefanya kazi nzuri na tumeshinda. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ukiangalia kiundani kabisa, mwanzo wetu ni mzuri kwa sababu mwaka huu Tanzania tumerudi na tunzo tano. Tano, mimi nimekuja na tatu, Ommy kaja na moja, Vanessa kaja na moja. Na kuna tuzo za watu wengine ambao kama Bracket wameshinda, lakini hata wenyewe wameipa sifa, wameshukuru Tanzania kwa sababu nguvu kubwa inatoka Tanzania. So ni hatua kubwa. Naamini mwakani tutazidi kuongezeka. Tulikuwa tukienda mwanzo tunapata wachache, sasa hivi tumekuja tunapata wengi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni hatua kubwa sana.
Twende. Sister, nakupigia, niko kwenye msafara, nakupigia. Wasafi. Twende, twende taratibu, taratibu. Simama pembeni. Twende, twende, twende.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.